Out of my experience, mi siwezi katia dem mdogo kwangu, hata dem tutatoshana siwezi, lakini mwenye amenishindia hata kuwa aje naweza mkatia.
Na mama wa kwako umemshinda ama amekushinda?
Au mwaka wangu amenishinda na mwaka mmoja, na siwezi katia mtu mdogo, that's obvious.
Mbona leo umechelewa?
Ah, nilikuwa nimebaki hapo ku maintain, mimi ndio nilikuwa nimebakishiwa hapo kwa hiyo ofisi.
Yeah?
Mimi ndio nilikuwa nimebakishiwa hapo kwa ofisi leo peke yangu.
Eh,
Ah, unanipenda?
sana.
Unanipenda?
Eh,
Sirudia ya mwisho ndo nisikie, juu naye siko serious. Sijaamini kama unasema hivyo.
kwa nini?
Ah, ni vile tu nataka unijibu like hivyo.
Ah, nakupenda.
Sawa, pia mimi nakupenda. Mtu single saizi naweza muadvise labda date mtu wako mature enough, mtu grown up.
Asidate age mate wake?
Ah, age mate wako hapana.
Seme kama for example ni chali yako around maybe 25 a date.
Chali yako 25 naweza mwambia akitafuta dem ako 26, 27, mimi naweza mwambia si dem ako 27, 28 naweza mwambia huyo ako sawa.
Usiponipenda nitapendwa na nani? Nitakuwa mgeni wa nani? Ukiwa mbali nami nabaki taabani.
Vipi wadau, another episode of Crush Call na tuko hapa na jamaa moja hatari sana. Big man, tukuite nani?
Anaita Ian Idoyo.
Ian.
Yes sir.
Ian, niulize, uko kwa mahusiano?
Yes. Niko kwa mahusiano.
Umeoa ama ni girlfriend?
Ah, nimeoa.
Umeoa.
Yes sir.
Siku ya Girlfriend's Day ulimfanyia nini?
Ah, siku ya Girlfriend's Day nilimpost tu kama vile manake ilikuwa nimemiss tu hivyo.
Oh.
Ah.
Au kumnunulia venye wengine tuliona wananunulia mabibi zao sijui nini?
Ah, nilimnunulia kidogo lakini sio ile kubwa, naweza sema nilimnunulia kitu ya maana hivyo.
Ah, lakini uzuri ni ana appreciate kwamba uko kwa maisha yake.
Na appreciate.
Mmekaa naye how long?
This almost 4 years.
4 years.
Yeah.
Ah, hiyo ni relationship strong basi.
Kabisa.
Yeah, mko na watoto ama ndio mnapanga?
Niko na mtoto mmoja tu.
Ah, nice. Hiyo sasa ndio relationship nzuri. Unajua sisi channel yetu inaitwa Love Diaries Kenya. Huwa tuna advocate sana kwa relationships. Juu mara mingi watu wengi husema relationships haziwork. Unafikiria kwa nini relationships za siku hizi haziwork?
Relationship za siku hizi mostly haziwork sababu unaweza pata maybe kwa agenda ya madem, most of them they want somebody who is well off, mtu wako stable in life. Hakuna dem anataka like akuwe na mtu mwenye wanaanza ku make life just from scratch. They really want to get somebody who is stable enough so that akuwe attached hapo. Juu siku hizi wanaenda na kulingana na venye regime iko, hakuna dem anatakanga kuanza From scratch.
From scratch. So in short, kitu inaharibu relationship za siku hizi sana sana ni pesa.
Siku hizi relationship inaharibiwa na do.
Kwa hivyo wanaume wablemiwi, wanaume si ndio wanafanya relationship haziwork.
Wanaume hatufai to blame sababu we play a good role. Literally ukiangalia dem na boy unapata reasoning nyingi sana sana, mwanaume ana reasoning sana. That's why hata ukiona siku hizi mwanaume atakuwa na focus kwa do juu anaona story na relationship, anaweza pata mtu atampata huyo Mr. Right wake, still maybe atakuwa hayuko faithful kwake juu anaona mimi hapa sina do. Sasa utapata a focus sana story na dem.
Unajua kwa nini nimeuliza hivyo?
Yes.
Ni kwa sababu siku hizi pia tumeona wanaume wengi openly wanakuja kutokea wanasema huu ni gay.
Wanaume hutokea kuwa gay mostly pia maybe ina depend na kama mtu alisomea story na shule na boarding, unaweza pata ni mtu maybe pia ni mtu amekuwa indoor sana, amekuwa akifungiwa hivyo na wazazi, so anaweza kuja adapt hii character zingine, ama pia ni ule mtu amekuja, ule mtoto amelelewa anakuja kuwatch vitu kaa hizo zinaendelea, so eventually ata adapt character kaa hiyo.
Kwa hivyo unafikiria boarding school pia inachangia sana sana vijana kukuwa gay?
Mostly pia boarding school inachangia vijana kuwa gay, hata especially pia madem mostly pia wanachangiwa sana kuwa lesbians.
So we mtoto wako siku moja akikuja, mtoto wako ni kijana ma Imagine mtoto wako siku moja akuja kuambia ame fall in love na kijana mwenzake, unaweza fanya nini?
Mtoto wangu ni kijana. Mimi nadhani hiyo nitamwabandon.
Kumwabandon kivipi?
Sababu haijai kuwa kwa out of my history, hata kwa blood yetu, like kwa family yetu. Sasa hiyo itakuwa tabia ameadopt kutoka wapi?
Unamcut off kabisa.
Mi naona siwezi do na gay. Yaani mtoto wangu akakuwa gay hivi, huyu hawezi kuwa wangu.
Kweli kweli, hiyo mimi naelewa kabisa, juu bado ni kitu Afrika wajaembrace, lakini unajua hata serikali protect sana au watu wa juu wanasema kuna ile freedom of expression, venye mtu anajiexpress ni freedom yake. Unaweza patia mtoto wako hiyo freedom?
Ameweza mpatia freedom expression, rights zake zote mimi siwezi mnyima. Nampatia rights juu pia is a citizen. Tafika pahali atakuwa ni mtu anajigundua na siwezi sema namkazia hivyo. Yeah.
Ah, sasa nilikuwa katufanyia hivi. Sijui najua uko na mke lakini uko na crush.
Ah, mimi uko na crush.
Ushaimwambia unampenda?
Ah, lakini hiyo crush wangu huyo ni celebrity, hiyo ni actor.
Oh, ni actor.
Yeah.
Ah, nice. Crush wako ni nani?
Ah, anaitwa Uche Montana, Nigerian actor.
Uche Mon. Ah, Nigeria. Kwa hivyo unapenda hizi movies za Nigeria sana.
Ami umpenda sana, especially movie zake, ami upenda sana.
Ukipata chance moja na yeye unaweza mwambia nini?
Ah, naweza mwambia tu mimi ni fan wake, like napenda tu nikimwatch hivyo. Eventually kwa show yake yeyote, hata akikuja show naweza tokea.
Nice. Unajua dreams hukuja zinakuwa reality.
Yes.
Siku moja akikuja na si tutakukumbuka tuko link up.
Sawa.
Sasa nilikuwa nataka tufanye hivi. Najua unapenda mke wako na expect sasa unaweza mpigia.
Ah.
Nilikuwa nataka kumpigia sasa umwambie tu yani unampenda from the deepest part of your heart. Kitu najua hujaimwambia.
Mimi nampenda na hata nishaimfanyia kitu kama hiyo, but sasa saizi pia sina credit, lakini naweza mpigia.
Unaweza mpigia na simu yangu?
Ah, naweza mpigia na kitu yake.
Tusikie vile atasema. Najua atashtuka sana.
Hawezi shtuka sababu ni kitu ishatokea mara mingi.
Ah, nice ndio hii. Mpaka umeshika ofe, da nyinyi mnapendana.
Sema mama mtu hii hawezi kuwa ananipeleka hivyo.
Haya mpigie.
Nipigie.
Alafu tutaweka tu loudspeaker ndio watu wetu wafurahi pia.
Aka loudspeaker.
Imeingia loudspeaker?
Ah, imeingia.
Imeingia. Ama chukuangi zile namba juu.
Ah, yeye uchukua, atachukua tu, unajua ni yako kazi labda hivi.
Oh, ah, nice.
Hello.
Yes.
Yes, babe, mambo.
Poa.
Ushatoka job ama bado?
Bado.
Sikie mimi ndo natokea sasa.
Mbona leo umechelewa?
Ah, nilikuwa nimebaki hapo ku maintain, mimi ndo nilikuwa nimebakishiwa hapo kwa hiyo ofisi.
Yeah?
Mimi ndo nilikuwa nimebakishiwa hapo kwa ofisi leo peke yangu.
Eh.
Uko aje lakini?
Mimi niko poa.
Naweza kupitia hivyo?
So umenipigia bado 1 hour full.
Sinaweza pita hapo kama hata nikunywa soda hivyo alafu nikungoja ama?
Kama uko na pesa wewe fika.
Ah, sawa, lakini ndakupigia, ndakwambia kama ndapitia hapo.
Sawa.
Ama nifikie kwanza alafu kwa nyumba alafu maybe nipate huko juu naye sina haraka bado.
Eh.
Eh. Alafu nikuulize, unanipenda?
Mm. Sana.
Unanipenda?
Eh.
Sirudia ya mwisho ndo nisikie juu naye siko serious. Sijaamini kama unasema hivyo.
Kwa nini?
Ah, ni vile tu nataka unijibu like hivyo.
Ah, nakupenda.
Sawa, pia mimi nakupenda.
Thank you.
Basi tutapatana baadaye.
Sawa.
Eh, bye.
Ah, nyinyi mnapendana.
Ah, hiyo ni kweli.
Unajua kitu imenifurahisha na hii relationship yenyu, huyo dem hata hajataka yani hajauliza hata anaongea na nani, yani amekujua tu.
Ah, njua sauti.
Ah, hiyo si una feel special sana.
Ah, kidogo though unajua ukimwonyesha sana hivyo. Hii ni Kenya tunaishi mkubwa.
Inafaa waoneshwe hivyo.
Hapana.
Na unaweza ambia nini watu single kama wale ambao bado hawajafanikiwa?
Ah, mimi mtu single naweza mwambia yeye ndio upate true love it exists for a few. Saa mtu single naweza muadvise akijaribu kufall in love kwa hii generation ya saizi ni ngumu though atakuwa na hard time, lakini akikuwa persistence naye akuwe faithful kwa huyo mtu mwenye yeye anaona anaweza msikia, itakuwa poa.
Ah, nice. Hiyo ni advice poa sana.
Though mi mtu single saizi naweza muadvise labda date mtu wako mature enough, mtu grown up.
Asidate age mate wake.
Ai, age mate wako hapana.
Seme kama for example ni chali yako around maybe 25 a date.
Chali yako 25 naweza mwambia akitafuta dem ako 26 27, mimi naweza mwambia si dem ako 27 28 naweza mwambia huyo ako sawa.
Na si atamkalia.
Hata mkalia ina depend pia, lakini literally Unajua hapa tunaangalia dem mwenye asha grow up kwa mind, dem asha mature enough in a way that sio msichana utakuja mnasumbuana naye kwa relationship tena, oh, anakusikia hivi mara tena we like ume grow old, ye bado ni mdogo, saa yeye anataka kujifunza kutoka kwako. Lakini ukiangalia normal circumstance, ni kama mapenzi ya Konde Boy, Kajala, so sasa vitu kaa hizo napata kuna mwenye atalearn kutoka kwa huyu. So kama mimi naweza kuambia out of my experience, mimi siwezi katia dem mdogo kwangu, hata dem tutatoshana siwezi, lakini mwenye amenishindia hata kuwa aje naweza mkatia.
Na mama wa kwako umemshinda ama amekushinda?
Ama mwaka wangu amenishinda na mwaka mmoja, na siwezi katia mtu mdogo, that's obvious.
Umenipea secret ya relationship yenye sijaifikiria inaweza patikana. Ati yani kama unataka kudate, yani relationship yako iko successful, udate an older woman than you.
Okay, according to me, but basically kwa mtu mwenye pia naona age yake imeenda, una date sasa mtu mdogo sana, sio mtu tena hiyo mko kwa hiyo age bracket.
Oh.
Yeah.
Ah, nimeshika. Thanks sana, big man.
Sasa.
Ah, shukran. Sawa.